Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Familia moja imelazimika kuahirisha hafla ya mazishi ya ndugu yao baada ya madai ya kutoweka kwa maiti. Kulingana na familia ya marehemu Waema Nguku aliyekuwa na umri wa miaka 95, mwili waliopewa na hospitali ya rufaa ya Makueni haukuwa sawa. Wanasema walikuwa tayari wamenunua jeneza la marehemu na kuelekea makafani Alhamis Septemba 15, 2022 kuchukua mwili wake. Mzee huyo alikuwa amepangwa kuzikwa Jumamosi Septemba 17 na matayarisho yalikuwa yamekamilika na hata kaburi lake tayari lilikuwa limechimbwa. Hata hivyo, kizaazaa kilizuka wakati mwili wa mzee huyo ulipokosekana kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Makueni. Waliporejea Ijumaa kufuatilia suala hilo, mmoja wa viongozi wa hospitali hiyo aliwaomba kuchukua mwili mwingine. Nikinukuu maneno ya mtoto wa mwisho wa marehemu, amesema kwamba baada ya kushindwa kutuonyesha mwili wa baba yetu, tuliondoka na kurejea Ijumaa kufuatilia. Mmoja wa wasimamizi wa hospitali hiyo alituambia tuchukue mwili mwingine, lakini tulikataa. Hayo ni maneno yaliyosemwa na mtoto wa mwisho wa marehemu. Moja ya familia zilizozika ndugu zao wiki iliyopita imethibitisha kuwa ilipewa mwili usiokuwa sawa na kuutambua kama wa mzee Nguku. Kufuatia ripoti hiyo, familia ya Nguku sasa inasubiri ripoti ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Makueni Joseph Masila alisema suala hilo linachunguzwa kutambua ni familia ipi ilipewa mwili usiokuwa sawa. Rekodi za hospitali hiyo zinaonyesha kuwa miili 12 ilichukuliwa kwa mazishi wiki iliyopita, ambapo miili mitano ilikuwa ya wanaume.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.